Sonia, ni wewe au naota? Umekuja kufanya nini huku? Na imewezekanaje wewe kupona ghafla hivyo?
BabaJoan, imekuwa ni kama karma ya Mwenyezi Mungu tu mimi mpaka kusimama leo tena mimi.
Na umekuja kufanya nini? Unajua hujakaa sawa.
Niko sawa tu, maana nimekuja na dokta wangu baada ya kupata mabadiliko ya ghafla ndo akanileta hapa na ndio nimeweza kupata haya magongo.
Asia, Mungu ni mwema sana. Hongera sana.
Lakini una shida gani? Na mbona mpaka kwa sasa hivi uko hospitalini?
Pole sana dada Sonia. Suni tu utakuwa sawa dada.
Dokta, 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 dokta. Vipi? Amejifungua?
Hongera sana BabaJoan. Mke wako amejifungua mtoto wa kiume.
What?
Yes.
Yes!
Naona stori zimekuwa nyingi kiasi kwamba mpaka zimenisaulisha kusema kitu kilichonileta hapa. Shogangu, nimekuja kukukumbusha kuhusu birthday yangu inafanyika kesho pale Kipepeo Lodge.
Unafanya birthday?
Mbona unashtuka? Si unalijua hili swala au? Sema tu ni vile nimerusharusha siku na nikaona bora niweke siku ya weekend.
Unanishangaza Viki. Yaani unafanya birthday wakati unajua Sonia anaumwa kiasi kile. Sitaki kuombea mabaya, ila Mungu mengi. Kwa mfano ndio upo kwenye party, alafu unakuja kusikia huku Sonia amekata kamba. Utafanyeje? Au utajisikiaje?
Kujisikia? Kujisikia nini sasa? Waswahili wanasema alokufa ni amekufa dada. Na hata hivyo, kama uungwana kwa Sonia nimeufanya sana tu. Na shughuli yangu kila siku nilikuwa napeleka siku mbele. Kwa hiyo naona kwa hapa ilipofikia inatosha sasa. Kwa hiyo ndio hivyo, jambo liko lele lele, jambo ninalo na ninatambaa nalo. Kwa hiyo najua utakuja. Hakikisha ni unakuja shoga yangu.
Nitaangalia kama nitaweza kuja, maana sasa hivi mambo yangu yako ovyo ovyo.
Kwa hiyo hauna uhakika, si ndio? Au unanisusia kwa ajili ya Sonia?
Umenielewa vibaya tu. Kwa sasa tambua nina mambo mengi sana. Kubwa kuliko mimi na mume wangu hatuongei.
Vizuri sana. Nikijua tu ofisi ya mume wako ilipo. Umeisha dada. Mume anataka mahaba, sio ugomvi wa kila siku.
Nitajitahidi kuja lakini.
Sawa, wacha mimi niende nikaendelee na maandalizi yangu ya shughuli.
Sawa, mimi hata sikusindikizi.
Sawa, usijali.
Bye. Aya, bye.
Wameenda wapi hao? Habari za saizi Mama Zuena?
Salama, za siku nyingi Kizibo. Umeadimika sana. Ni muda sasa sikuoni hapa kwa kaka yako.
Nipo tu Mama Zuena.
Hivi samani, hawa watu uliona wakitoka leo? Maana nimejaribu kugonga hapa zaidi ya dakika 10 lakini sioni majibu yoyote, au labda watakuwa wamelala.
Oh, pole, ungewapigia tu simu. Lakini kwa heka heka nilizomwona nazo Lembua siku ya leo, ni wazi mdoli amepelekwa hospitali kwa ajili ya kujifungua. Ndiyo, mi naenda nyumbani kwangu, wasiliana nao tu utapata majibu sahihi.
Sasa hii ndimu nitaifanyia nini? Ilitakiwa nimalize maisha ya mdoli pamoja na mtoto wake. Nimetumia pesa zangu za akiba zote ili niweze kupata hii ndimu kwa mganga. Okay, wait. Lakini si nilimfunga mdoli? Imewezekanaje sasa?
Shangazi mchawi, nakusalimia. Hai.
Mchawi mwenyewe mbwa wewe.
Hapo mwaya unawaka moto mwaya eh? Hivi Kizibo, unajua wewe ni fungu la kukosa? By the way, umebeba nini mkononi mwako? Kubwa jinga wewe. Yaani unaogopa hadi ndimu ulioshika mwenyewe kwa mikono yako? Hivi huyo ni nyoka? Shauri yako wewe, utaendelea kuchizika. Bye.
Oh. Welcome to my home, baby boy.
Oh, no. You must be really tired. Si umechoka mama? Tena wewe ulikuwa unatakana uende moja kwa moja mpaka chumbani ukapumzike.
Yeah, inabidi ukapumzike tu mke wangu. Uoge kisha upumzike, kwa sababu dogo bado kalala hapo, akiamka nimeona mtiti wake kidogo analialia huyo.
Sawa.
Okay, twende chumbani, twende.
Sasa Joan, ako katoto nitakuwa nacheza nako sana.
Aka atakuwa anacheza na mimi tu.
Ah, umeshaanza wivu hivyo?
Dada Mbua, umesikia? Katoto kameanguka hivi.
Ngoja niende nikakawahi sasa.
Wewe haki ya Mungu, siamini kama umeweza kusimama. Sonia. Jamani, Mungu wa ajabu. Rafiki yangu Sonia, siamini.
Viki, dawa yako inachemka my dear. Moto wako ndo kwanza na upalilia. Katika takataka ambazo nataka niachane nazo, na wewe upo.
Sonia, cha kwanza naomba uniwie radhi sana rafiki yangu. Hizi wiki mbili zote nimeshindwa kuja kwa sababu mimi mwenyewe nilishikwa na homa kubwa vibaya mno. Kwa hiyo nikawa nimeondoka nikaenda kwa mama yangu. Nikaona nikikaa hapa nitakufa mbwa mimi mama yangu. Sawa.
Kwa nini nashindwa kumjibu? Nafsi yangu haitaki kabisa kumjibu. Kwa nini? Na ikiwa na hasira naye.
Sonia, mbona unaniacha naendelea kuzungumza peke yangu? Au bado hujaweza kuzungumza eh? Kumbe umekuwa bubu. Wallahi, Mungu amejua kukunyoosha shogangu. Sasa hivi ni mwendo wa ababa ababa. Sonia, basi ningeomba twende ukapumzike ndani kwa sababu nina uhakika bado hujalikawa vizuri kwenye afya yako, kiasi kwamba usimame muda mrefu au ufanye mazoezi muda wote huo. Sawa kipenzi changu.
Hey, yeah. Oh, ah. Asante Baba, yote hutokana na wewe, na hata hili lililotufika mpaji ni wewe. Tulipambana ila tusingeweza wenyewe, ukatusimamia mia kwa mia. Leo shangwe na vigeregere, kuna muda mwingine mambo yalikataa, kila nikipambana narudishwa nyuma. Niliwaza pengine nyota haikung'aa, kumbe swala la muda tu, leo
Eh, Kisoda, sijawahi kukuona ukiwa na furaha kiasi hiki.
Naweza kusema kuwa leo nimekuwa na furaha kubwa sana ambayo hata haiwezi kupimika kwa mzani.
Naona furaha yako Kisoda. Hongera sana. Kazi yako ya kumlinda Mdori imezaa matunda leo.
Wakulu, naomba kujua kitu. Imekuwaje Mdori kujifungua pasina kupata dawa msituni? Na vipi kuhusu kupona kwa Sonia?
Kisoda, unakumbuka nilikwambia wema una tabia ya kujirudia na mara nyingi hufanya vyema zaidi. Mdoli amelipwa ujira wa wema wake. Tazama, hata Sonia alipokuwa mkaidi kwake, lakini hakusita kumsaidia kipindi ambacho Sonia alikuwa hana mbele wala nyuma.
Unataka kuniambia kwamba wema wa Mdori ndo umevunja laana ambayo amepandikizwa na Kizibo?
Ndiyo Kisoda, moyo wa Mdoli upo huru na mkweli kabisa, na hayo ni matunda ya wema wake. Kuna mengi ya kutarajia kuanzia sasa.
Sawa, kwa elini. Mimi naenda kucheza na mtoto sasa.
Kitogwa na Kimbulu, hakikisheni upepo wa amani unashika nafasi yake kila wakati.
Sawa Wakulu.
Yaani kiukweli mimi peke yangu ndo nafaa kuwa mke wa Fasheni. Cheki kwanza nyumba ilivyonipendeza. Yaani nyumba ni nzuri. Kwanza nikijiangalia mimi mwenyewe na muonekano mzuri kabisa wa kuwa mama mjengo. Hey! Kwanza nitahakikisha Fasheni anakuwa wa kwangu milele. Anabaki kwenye maisha yangu tu. Na pia Mdori pamoja na BabaJoan nitahakikisha wanalipia machozi yangu.
Ina maana bado hujaondoka tu. Unasubiri nini mpaka muda huu?
Jamani Fasheni, mimi ni mwanamke, tena ni mwanamke niliyokamilika. Unadhani ningeweza kuondoka na nikaiacha nyumba ikiwa chafu?
Lakini Kizibo, sikukwambia ufanye usafi. Na asubuhi kipindi naondoka, nikulipa pesa yako ili uondoke. Unafanya nini mpaka sasa hivi hapa?
Umenilipa pesa yangu? Unamaanisha nini?
Kizibo, nafikiri wema wangu jana kwako umeutafsiri kwa njia tofauti sana. Mimi kukununulia wewe chakula na kuleta hapa nyumbani kwangu alafu tukaenjoy pamoja, haimaanishi kuwa labda nilikuwa nataka turudiane. Niweke wazi, mimi na wewe kitabu chetu cha mapenzi tayari kilishafungwa muda mrefu mno.
Lakini
Hakuna cha lakini Kizibo. Kusanya uchafu wako wote ule na uondoke. Alafu kama nikikuhitaji basi nitakuita. Au nikuulize kitu, hiyo pesa nilokupa itoshi?
Fasheni mume wangu, kwani kuna ubaya gani mimi nikiendelea kubaki hapa? Alafu isitoshe mimi na wewe bado tunapendana sana, kuna mapenzi kati yetu. Kwa nini tuzifiche hisia zetu? Mimi na wewe ni kama ndege wawili warukao pamoja, mume wangu.
Pendana? Kupendana nayo vipi? Wewe mbuzi nini? Sikia, sina muda na ujinga wako. Ninachokitaka mimi, toka nje. Na kitu ambacho natakiwa ujue, na mwanamke wangu nampenda sana. Ananipenda, nampenda. Na inahitaji utambue kuwa yeye ndio mwisho wa reli Kigoma. Taka taka mkubwa wewe. Toka nje! Toka Kizibo! Shetani mkubwa wewe. Yaani mtu kusaidiwa kidogo tu anataka kung'ang'ania ndani. Kizibo anateseka, lakini mbona hata mimi mwenyewe nateseka na mapenzi. We vipi? Mbona mito tena?
Ah, nataka kulala hapa kwa sababu yeye amelala sasa hivi, na nikisema tu nilale naye karibu, akisikia harufu yangu anaamka muda huo anataka kunyonya. Mtoto mloo yule.
Huyo ndo kidume. Muda wote anawaza kifuani. Anataka nyonyo, kikata kona nyonyo, ukigeuka huyo. Watoto wa kiume ndo wanasumbua hivyo hivyo mke wangu, ila sema pole sana. Atakuwa.
We baba bure wewe. Sasa ndo nini hicho unaongea? Kwani hapo unafanya nini?
Niko nahangaikia picha nilizompiga Jay. Natafuta picha moja kali sana. Nataka nimtengenezee picha mbao.
Yaani toka huyu mtoto amezaliwa mwenzetu umekuwa na heka heka kama umefika shughuli vile.
Kamepeleka Mungu wangu. Kamepotea. Kwa nikamwambia baba na mama.
Haya baba boy.
Mtoto amepotea.
Sararo, pesa makaratasi kuichagua kwangu, na zangu kasoro bado kanipa nafasi licha ukilema wangu, na hauna choyo wala sio mbinafsi hata kwa watoto wangu, na bado ukanipa heshima, hukunidharau, hukuninyanyasa. Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako wahenga walishasema. Licha ya changamoto, mateso haikufanya unichukie, basi vijineno neno na mapicha picha uyapuuzie. Unatakiwa ujue wewe, hakuna mimi bila wewe, wala kuna wewe bila mie. Basi naomba unitunzie binti yangu, oh, binti yangu, binti yangu, binti yangu,